Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet? Karibu tena kwa mara nyingine katika stori moto moto na za kuaminika kuhusiana na movie, muziki, filamu, spoti na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kuletea yote haya, karibu ungane nami Sunday Shomari. Kwanza kabisa tuanze na habari za burudani zilizojiri kote katika ulimwengu huu.
Na katika burudani, mwanamuziki nyota wa Afrobeat wa Nigeria David Adedeji Adeleke almaarufu Davido amesaini mkataba na kampuni ya usambazaji na huduma za wasanii ya Marekani UnitedMasters kwa ajili ya lebo yake mpya aliozindua ya 9 Plus Records. Makubaliano hayo ya kufanya kazi pamoja kati ya 9 Plus Records na UnitedMasters katika kusaka vipaji na kusimamia maendeleo ya kisanii ya wasanii hao. Naye mwimbaji wa Nigeria Tems ametangaza albamu yake ya kwanza Born in the Wild kwa kutoa kipande kiduchu cha video cha dakika moja akivutia rekodi hiyo ambayo ilitolewa mwezi wa Mei. Klipu hiyo huenda inaonyesha matukio kutoka nyumbani na watoto wakikimbia ufukweni, ambayo inaibua kumbukumbu za utoto wa Tems. Alitoa nyimbo mbili za pekee mwishoni mwa mwaka jana, Me and You na Not an Angel. Kwingineko ni habari za kusikitisha. Bondia kutoka Kongo Ardi Ndembo aliaga dunia hivi karibuni, wiki 3 baada ya kupata kipigo kibaya cha KO na kupelekea yeye kuwekwa na madaktari katika hali ya kupoteza fahamu huko Miami. Bondia huyo wa uzani wa juu mwenye umri wa miaka 27 alikuwa rekodi bora kabisa ya mapambano 8 bila kushindwa hata moja katika uchezaji wake. Alipigwa vibaya na mpinzani wake Nestor Santana katika pambano la michuano ijulikanayo kama Team Combat Aprili 5 na alipoteza fahamu ulingoni kwa dakika kadhaa. Na kwingineko, dhahabu zimetamba, dhahabu za kuvaa shingoni, za upanga, zingine kwenye kiti cha kifalme na dazeni za hazina nyinginezo ambazo ziliporwa wakati wa utawala wa kikoloni wa Uingereza zilionyeshwa huko nchini Ghana wiki hii kwa mara ya kwanza tangu kurejea kwao kihistoria. Watu walisafiri kutoka nchi hiyo na Afrika ya Magharibi na kuona vitu hivyo virudishwa katika mji wa Kumasi ambako ni makao ya mfalme wa Asante Otumfuo Osei Tutu wa pili anayejulikana kama Asantehene.
Na tuanze basi na masuala ya michezo katika spoti. Mwaka jana ligi ya mpira wa kikapu basketball barani Afrika BAL ya kwanza kabisa na hafla ya michezo ya maalum ya Olympic kwa ajili ya walemavu kwa pamoja ilifanyika pale Dakar, Senegal. Tukio hilo lilifanyika wakati wa mapumziko wa mchezo wa kanda ya Sahara iliyoshirikisha na michezo ya Olympic maalum wakishindana katika michezo katika mpira huu wa kikapu kwenye uwanja mzima wanaita full court pale. Katika michuano hiyo iliyomalizika hivi karibuni ya kanda ya Nile, rais wa BAL Amadou Gallo Fall na bingwa wa zamani wa NBA na balozi wa BAL Ian Mahinmi waliwafundisha watoto walemavu wa michezo maalum ya Olympic katika mchezo huo wa mpira wa kikapu kwenye uwanja wa michezo wa ndani wa Hassan Mustafa pale mjini Cairo, Misri. Hebu tupate vitu hivyo.
Leo tuna furaha nyingi. Olimpiki maalum inatuleta pamoja kwa ajili ya mapenzi ya mchezo. Sote tunaupenda mpira wa vikapu. Hawa watoto wanatia moyo sana, wanavutia sana.
Kwa kweli sio swala la mchezo, ni kutumia muda wako pamoja na wale walioko katika Olympic maalum, ni katika kufurahia na kueneza hisia nzuri.
Filamu ya Io Capitano ya mtengeneza filamu wa Italia huyu anaitwa Matteo Garrone ilipelekwa katika miji kadhaa nchini Senegal ambako swala la wahamiaji haramu Bado ni mada kubwa. Filamu hiyo ikiwa imeteuliwa kuwania tuzo za Oscar na vile vile Golden Globe, ina waigizaji wa Senegal. Katika ukumbi mdogo viungani mwa mji mkuu wa Senegal pale Dakar, watazamaji walipambana kujizuia kutoa machozi walipokuwa wakitazama filamu hiyo ambayo kwa kweli iliwavutia na kuwapa hali nzito sana. Hebu tuangalie.
Umati huu wa watu ulitumia saa 2 kuwafuata vijana kadhaa wa Senegal walipokuwa wakihatarisha maisha yao kufika Ulaya, wakikabiliwa na safari ngumu ya kuvuka jangwa la Sahara, mateso katika jela za Libya na kutojali kwa Ulaya kwa masaibu yao. Baada ya kushinda tuzo katika tamasha la filamu la Venice na kuteuliwa kwa ajili ya tuzo za Oscar na Golden Globes, filamu ya Io Capitano sasa imerejea pale hadithi ilipoanzia Senegal. Mkurugenzi, waigizaji na jumla ya timu yote walianza ziara ya siku 12 za maonyesho katika taifa hilo la Afrika Magharibi na taasisi ya Cinemovol ambayo liliendelea hadi mwisho wa Aprili.
Ak film bii nii dinañu permettre.
Filamu hii itatusaidia kuongeza uelewa kwa vijana katika jamii zetu, kwa sababu hatutaki wapitie yale tuliyoyaona kwenye filamu hii. Nilipitia kila aina ya hisia nikiitazama. Hata nililia kwani nilijiwazia kuwa nina marafiki ambao walipitia safari hiyo hiyo na kufa kwa sababu hiyo. Wazazi wao hawakujua wangejaribu kufanya safari hii na wamekwenda moja kwa moja. Ni ngumu sana.
Sadio Sarr, mwigizaji mkuu mwenye umri wa miaka 19 ambaye alishinda tuzo katika tamasha la filamu la Venice, alikuwa na ufahari wa kuonyesha filamu hiyo katika nchi yake.
Filamu hii inaweza kusema ilibadilisha mambo mengi sana maishani mwangu. Ilinifanya nikue na nikajifunza mambo mengi ambayo kiukweli sikuyajua hapo awali. Iliniwezesha kuwafahamu watu ambao walikuwa wamefunga safari na walitueleza mengi kuhusu hadithi zao tulipokuwa Moroko.
Mamadu Kousi ambaye sasa anafanya kazi kama msimamizi wa ushirikiano wa utamaduni mbalimbali alisimulia jinsi alivyoelekea Ulaya mwaka 2005 akiwa na umri wa miaka 19 akipitia safari hatari sana, na alikaa miaka 3 nchini Libya akiwa na hofu ya kifo kila siku.
Un film qui parle de mon histoire.
Ni filamu inayosimulia hadithi yangu, filamu inayonihusu mimi binafsi. Nilitokea Cote d'Ivoire, nilivuka jangwa, nikafika Libya, nikaishi miaka 3, na hapo tena nikavuka bahari ya Mediterranean hadi kufika Italy. Mwisho nilihisi Italy ilikuwa safari ngumu ya kuchosha, safari mbaya kwa sababu watu wengi walikufa, ilikuwa ngumu sana. Lengo la filamu hii sio kuwakatisha tamaa vijana kuondoka. Kila kijana ana uhuru wa kufuata hatima yake, kufuata ndoto yake. Ni kuwafahamisha matatizo ambayo mimi binafsi niliyapitia, ambayo watu wengi hawakubahatika kuwa hai, lakini mimi kwa bahati niliyokuwa nayo ilikuwa ni kusimulia kisa cha mateso hayo, lakini kuwapa vijana leo njia mbadala ya kutoteseka kama tulivyoteseka.
Kausi anasema umma unaomba mwendelezo kufuatia kuwasili kwa wawili hao barani Ulaya. Alifanya kazi kwa saa 14 na kupata euro 20 tu katika mashamba ya nyanya karibu na Naples. Anahimiza serikali ya mrengo wa kulia ya Italia kuanzisha sera ya haki ya kupokea wahamiaji.
Na huko nchini Kenya, mchezo wa mapanga ujulikanao kama fencing unaendelea kupata umaarufu miongoni mwa vijana katika vitongoji duni katika jiji la Nairobi. Licha ya changamoto ya kutokuwa na vifaa vya kutosha, hivi ndivyo vinavyojikamua, ikiwa ni pamoja na njia ya kujiepusha na uhalifu ni kitu cha kujifanyia. Hebu tuangalie taarifa hii.
Vijana hao wanaonekana wakiwa kundi la kipekee wanapotembea kwenye mtaa wa Huruma mjini Nairobi wakiwa wamevalia sare zao maalum za rangi nyeupe. Sasa hivi wanaelekea kwenye eneo wanalopenda kukutana la klabu Savora Fencing kilichoko kwenye kituo cha jamii katika eneo hilo. Mara moja mtaa unakuwa kama uwanja wao pale, wakionyesha staili zao za kucheza na upanga kwa wapita njia. Hili si jambo la kusukuma muda tu, bali ni juhudi za kubadili maisha yao. Mchezo wa fencing umewasaidia kujiepusha na uhalifu, dawa za kulevya pamoja na mashinikizo mengine ya kijamii.
I used to be a gangster. I was in crime.
Mimi nilikuwa mhalifu.
Crime makes you feel isolated.
Uhalifu ulinifanya nijihisi kutengwa.
It actually puts you in a place where you're isolated, making you feel depressed, having stress.
Najikuta uko mahala ambapo umetengwa na kupa msongo wa mawazo. Nilichagua kujihusisha na fencing kama njia ya kunitoa kwenye mabanda na kuepuka maisha hayo.
And I chose fencing a way for me to escape out of the hood and escape that lifestyle.
Safari yake kutoka maisha ya umaskini hadi kuwa kocha wa fencing na pia mchezaji mahiri kwenye timu ya kitaifa ni ya kuvutia. Wakati akishawishika kufuatia vifo vya rafiki zake wawili, Wanyoike alipata mafunzo yake pamoja na elimu huko Afrika Kusini na kisha akaanzisha klabu cha Tsavora Fencing mwaka 2021. Tsavora Fencing imepiga hatua kubwa wakati timu yake ikitoa wachezaji 15 wenye vipaji ambavyo vinawapatia nafasi kwenye timu ya kitaifa wakiwa na nia ya kuwakilisha Kenya kwenye michuano na kufuzu kushiriki Olimpiki nchini Algeria mwaka huu. Hata hivyo, kuna changamoto kuhusu bei ya juu ya vifaa vya mchezo wa fencing.
Sometimes it's tough when it comes to competing with the well-equipped international countries who are well-organized.
Wakati mwingine inakuwa vigumu kushindana na timu za kimataifa zenye uwezo na vifaa.
What we do, we just move on with the enthusiasm and the obsession.
Kinachopeleka mbele ni ari yetu na mapenzi kwa mchezo wenyewe.
The fact that we don't have the equipment-wise, the ones that we have, limited ones, we use them.
Licha ya kwamba hatuna vifaa vya kutosha, tunatumia vichache vilivyoko. Huwa hatulalamiki kamwe kuwa hatuna vifaa.
We don't complain or don't have equipment. We just use what we got.
Tuna ari na mapenzi mengi kwa mchezo huo.
And putting in the obsession and the enthusiasm and the passion combined, that's what we do. We fence.
Tsavora Fencing mtaani ni juhudi chini ya Tsavora Fencing ambayo inatoa motisha na mafunzo kwa vijana kutoka vitongoji duni ili kuwakinga kutokana na hatari zinazowazunguka. Ikiwa na wanachama 45, wengi wao wakiwa ni wanafunzi, na timu hiyo inajitokeza kama ngome ya matumaini katika jamii. Washiriki wanahitajika kuwa wenye nidhamu na uadilifu.
Awali nilikuwa kwenye makundi mabaya, lakini sasa mambo ni tofauti kwa vile niko kwenye fencing. Inachukua muda wangu na sasa naona ikiwa bora zaidi na inayonipa furaha.
And now it's a better option for me because I feel happy doing it.
I can't imagine myself without.
Siwezi kufikiria nikiwa sichezi mchezo huu kwa kuwa umenifanya kuwa mwenye shughuli nyingi sana. Katika eneo langu, wasichana wengi wamepata ujauzito na hali hiyo inafanya maisha yasiwe mazuri.
Steve Okalo ambaye ni katibu mkuu wa shirikisho la Kenya la mchezo wa fencing anasema kuna changamoto kubwa ya kufanya mchezo upate umaarufu, lakini ana imani kwa siku za usoni.
Fencing is not a popular sport.
Mchezo wa fencing sio maarufu kama soka au riadha, lakini tunafanya kila tuwezalo kuona utakavyokwenda. Kwa kuwa nilipoanza nilikuwa na watu wanne, lakini sasa nina wachezaji 45. Wakati shule pia zikianza kukumbatia mchezo huu, tuna mpango ambao utaufikisha mchezo huu kwenye viwango vya juu ndani ya miaka 5 ijayo.
And the schools now, they have started taking it.
Kadri klabu cha Tsavora Fencing kinavyoendelea kushamiri kikiongozwa na ari ya wanachama wake na uungwaji mkono wa jamii, pia kinajitokeza kama ushuhuda wa namna spoti inavyoweza kuleta mabadiliko kwenye mazingira yenye changamoto nyingi.
Naam, kufikia hapo mpenzi mtazamaji, mwana Zulia Jekundu au Red Carpet, ndio tunakamilisha show yetu kwa leo, nikiamini kwamba umefurahia na kupata vitu vizito popote pale ulipo. Hadi wiki ijayo, tafadhali usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Hii ni kwa ajili yako wewe mwana Zulia Jekundu. Tafadhali endelea kuungana nasi, kuna vitu vingi sana vya kuonyesha kutoka hapa Washington DC, makao makuu ya jiji. Na vile vile basi usisahau kuungana nasi kila wakati. Langu jina Sunday Shomari, na kuomba tafadhali usiache kuungana nami. Kwa heri kwa sasa, asante sana kwa muda wako.